Okay, mambo vipi? Habari ya mapambano, habari ya shughuli shughuli. Karibu sana katika mwendelezo wa programu yetu ya jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari ambayo inaanzia nyumbani. Nikaribishe sana na hongera sana kwa kuendelea kufuatilia. Ninaamini kabisa Mungu aliyekupatia nafasi na kibali cha kuwa sehemu ya hii program anaendelea kukufunulia siri nyingi sana, namna gani unaweza ukafanikisha kivitendo. Najua kabisa kwamba kila siku umekuwa baada ya somo unajaribu kufikiri kwamba naweza nikafanya hichi kitu eh? Au siko sahihi, ila ninaamini hivyo kwa sababu napokea meseji zenu mkionyesha kwamba kitu gani mnatamani kuboresha, lakini pia kitu gani ambacho mnataka kufanya katika ukubwa, malengo yenu ni nini. Najaribu kuona. Kwa hiyo wewe ambaye labda hujashare na mimi, nafikiri huu ndio muda wenyewe ambao unaweza ukautumia. Nikukaribishe sana. Tulianza jana kuangalia safari yetu ya kukabiliana na maadui sita ambao wamekuwa wakizuia labda watu kuchukua hatua. Watu wamekuwa wakiogopa kwa sababu wamekuwa wakiona watu wengi hawafanikiwi, lakini pia wale ambao tayari wapo kwenye mradi wamekuwa wakikabiliana na hizi changamoto kiasi zimeshindwa kuwasaidia kufika malengo ambayo yalipelekea wakaanza mradi. Tukaangalia changamoto ya adui wa kwanza jana, tumeangalia maadui watatu katika vipindi vilivyopita. Tumeangalia adui ambao ni mbegu bora, tukaangalia adui ambao ni eneo la kufugia, na tukakamilisha tukaangalia kuhusiana na adui ambaye anaitwa magonjwa. Leo tena tutakuwa tukiendelea na leo tutakuwa tukiangalia adui namba 4. Huyu adui namba 4 tunamuita lishe na chakula. Adui namba 4 tunamuita lishe na chakula. Nafikiri moja kati ya somo ambalo unatakiwa kulisikiliza na kulifuatilia kwa jicho la tatu ni somo la leo. Leo tuko moduli ya 4, ni somo la leo kwa sababu ni somo ambalo linakupa siri nzito. Yaani mafanikio yamefichwa kwenye somo la leo. Biashara ya uzalishaji imefichwa kwenye somo la leo. Kwa hiyo nikukaribishe tuende pamoja tuweze kufikia ile hatima ambayo Mungu atatusaidia. Okay, tunapozungumzia lishe na chakula, tunazungumzia dhibiti lishe, dhibiti faida. Ukiweza kudhibiti lishe, basi umeweza kudhibiti faida. Usipoweza kudhibiti lishe, ni ngumu sana kuweza kupata faida. Kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mr. Jackson. Mr. Jackson alikuwa ni mtu ambaye ana interest sana na mambo ya ufugaji wa kuku, na mara nyingi sana kwenye data za kibiashara, watu ambao wanafuga kibiashara ni watu ambao wanaanza kufuga kuku kuanzia 200, 300 na kuendelea. Sasa Mr. Jackson alianza project yake na kuku 300. Baada ya muda akaanza kukusanya mayai, na fikiri unafahamu kabisa kipindi ambacho unaanza kukusanya mayai ndio kipindi ambacho furaha inaanza. Leo hapa mimi nitakuwa na kualika ule kwa macho, au sio? Kwa Mr. Jackson naye hichi kipindi ambacho wageni wakija hawakosi chakula. Kwenye maisha bwana, kuna vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza unapambana, unaanza vifaranga, hakuna mtu anataka kuwa makini na wewe. Inafika kipindi kile cha mavuno ambako una uhakika hata mtu akikutembelea na uhakika atatoka na kitu. Ni kipindi cha kuvuna. Sasa Mr. Jackson akaanza kuvuna mayai yake, akaanza kuuza, akaanza kuona pesa zinaingia, lakini mwisho wa mwezi haoni maendeleo. Vipi tena? Amehangaika unajua, lakini mwisho wa mwezi haoni maendeleo. Mr. Jackson akaanza kulalamika, biashara haina faida siku hizi. Hii biashara gani? Biashara kichaa nini, maneno mengi. Lakini siku moja akakaa akasema no, hapana. Akaita mtaalamu. Alivyoita mtaalamu, wakaanza kuchambua. Sasa mtaalamu alipofika Angalia kitu ambacho nataka ukielewe. Mtaalamu alipofika kwa Mr. Jackson akamwambia, nipatie data zote za kuhusu chakula. Nataka mimi ni focus tu na eneo la chakula kwanza kabla tujaangalia sehemu nyingine. Alichogundua, akakuta chakula kinamwagika chini kuliko kinacholiwa. Akagundua Mr. Jackson analisha bila vipimo, anakadiria. Lakini kitu kingine akagundua Mr. Jackson ananunua chakula kwa asilimia zote. Kingine alichobaini, akagundua Mr. Jackson anachanganya lishe na pumba. Oh, kuja kupiga hesabu gharama ambazo Mr. Jackson alizokuwa anaingia katika mradi wake zilikuwa zaidi ya shilingi 50,000 kwa siku. Kuja kupiga hesabu na kipato alichokuwa anapata, akagundua anapata kwenye pesa ndogo sana. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake mtaalamu akamwambia, kitakachokukomboa sio wewe kuwa mfugaji, kitakachokukomboa ni wewe kuanza kuwa mfugaji wa kimkakati. Na eneo kubwa ambalo kama utaamua kuwa serious, kama utaamua kusimamia vizuri, litakaloweza kukusaidia kuweza kufanya vizuri ni eneo la udhibiti wa lishe na chakula. Sasa Mr. Jackson baadaye akaamua kuanza kuweka mkakati. Leo tunapozungumzia Mr. Jackson ni mfugaji mkubwa, anafurahia ufugaji, amekuwa role model wa watu wengi sana. Stori hii inaweza kuwa sehemu ya maisha yako pia, au kuna mtu ambaye amekuwa akifanya kwa muda mrefu apate matokeo. Sasa basi, kuna kitu cha msingi ambacho nataka unisikilize na uelewe vizuri kuhusiana na program au somo hili la leo. Ukweli kuhusu lishe na chakula uko vipi? Ukweli kuhusu lishe na chakula uko vipi? Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa, wanashindwa kutofautisha kati ya lishe na chakula, kati ya lishe na chakula. Hiki ndio kitu cha kwanza ambacho watu wengi wanashindwa kutofautisha. Sasa utajiuliza, mwalimu, nataka turudi shule tena tuanze kuelewa nini maana ya lishe, nini maana ya chakula. Exactly, kwa sababu mwisho wa siku ni hivi, usipoelewa adui yako utamkabili vipi sasa? Sawa, najua lishe na chakula tunajua, sikuchukua tu umeenda kununua dukani ukawalisha kuku. Yes, lakini usipoelewa kwa kina kuhusiana na adui unayemkabili, adui unayepambana naye, utamuelewa vipi? Sasa angalia kinachokuja kutokea. Lakini sasa kabla tujaangalia lishe na chakula ni nini, naomba hichi kikae kwenye akili yako. 75% ya gharama za uendeshaji wa mradi ni lishe na chakula. 75% ya gharama za uendeshaji wa mradi ni lishe na chakula. Ina maana kwa mfano, kama umepiga bajeti yako kwamba mradi wako unahitaji milioni 1, si ndio? Maana yake 750,000 pesa yote hii itaisha kwenye lishe na chakula. Sasa hapa ndiko ambapo sasa faida inazaliwa na hasara inazaliwa. Ukishindwa kucontrol hizi gharama za lishe na chakula, yani hapa ndio faida hapa ndio faida inapozaliwa, lakini pia ndio hasara inapozaliwa. Tofauti kati ya mfugaji mmoja na mfugaji mwingine kibiashara, wote tumepeleka mayai sokoni shilingi 500 au shilingi 400, lakini tunachoanza kutofautiana hapa, kuna ambaye kapata shilingi 300, kuna ambaye kapata shilingi 100, kuna ambaye amepata shilingi 20. Hiyo ndio tofauti inapoanzia. Sasa pointi ya msingi ni nini? Pointi ya msingi ni kwamba tunazungumzia adui ambaye ndio amebeba mradi. Yaani unaweza kusema kama kwenye gari kinachotegemewa ni engine, basi engine ya gari kwenye ufugaji basi ni lishe na chakula. Yaani uhai wa mwanadamu umebebwa kwenye moyo. Yaani moyo ukiacha tu hamna maisha. Panapoamua future, kesho, uimara, umakini na uendelevu wa ishu ya mradi wa kuku ni lishe na chakula. Hapa ndio sehemu ambayo lazima tukae tuangalie, Tunakuja na mikakati gani kama kweli tunataka tufanye wonders. Sasa basi, kwa mantiki hiyo, kwa ufahamu huo, wacha tuone kitu muhimu ambacho kimekuwa kikisumbua watu wengi. Sisi tumeamua kuingia kwenye mradi wa kuku kibiashara. Tumeamua kuingia kwenye kutaka kujitofautisha na vile ambavyo wengi wamekuwa wakifanya, kwa maana ya kwamba wamekuwa wapati matokeo, lakini sasa tunataka tupate matokeo. Maana yake nini? Tunapozungumzia lishe kwa mantiki ya kwamba ni kitu gani tunachokizungumzia katika somo hili, lishe ni chakula maalum. Lishe ni chakula maalum, lakini chakula ni chochote. Lishe ni chakula maalum, lakini chakula ni chochote. Tunampatia kuku, tunataka ale, anaweza kula lishe au anaweza kula chakula. Lishe ni chakula maalum, ni chakula ambacho analishwa kuku tukiwa na target, tukiwa na malengo kwamba aha, kuku wetu anakula ili nini kitokee, kuku wetu anakula ili nini kitokee. Sasa tofauti kati ya lishe na chakula ni neno maalum na huku ni chochote. Kama tunataka tufanye kwa mradi tupate kipato, tuingize faida, manake lazima tuzingatie kuku amekula kitu gani. Sasa angalia, kuku akila chakula ambacho ni chochote, nini kinatokea? Ataishi, atadumu, atadumu. Mimi najifunza kwenye kuku wa chotara. Ngoja nikupe tafsiri afu nitakupa mfano. Haya, hapo kwenye chakula maalum manake atakuwa kwa standard ambazo tunataka, atazalisha kwa standard ambazo tunataka, lakini pia atakuwa na afya. Akiwa na afya manake hataweza kusumbuliwa na magonjwa. Kuna kuku anaitwa chotara au kuku ndio wao wana display kwamba unawapa lishe, unawapa chakula. Mnaweza mkamnafuga watu wawili kuku aina moja, lakini baada ya miezi 4 kuna mtu kuku wake bado ni kama vifaranga, na kuna mwingine baada ya miezi 4 ni kuku anauza kabisa shilingi 12,000, shilingi 15,000. Tofauti yao ni nini? Tofauti yao wote walikula, lakini kuna ambaye alikula lishe na kuna ambaye alikula chakula. Sasa tunapozungumzia kuku, tunapozungumzia adui lishe na chakula, kuna mambo ya msingi ya kufahamu kwamba nimeamua kuingia kwenye mradi wa kuku kibiashara. Haya ndio mambo ya msingi ya kuzingatia. Huyu anafuga, huyu anafuga, lakini tofauti ni kwamba wamelisha nini katika hicho kitu kinachoitwa lishe na chakula. Hiyo ni moja kati ya kasumba ambayo inasumbua watu wengi, na naomba uishike, uelewe kabisa kwamba kuna tofauti kati ya lishe na tofauti kati ya chakula. Zingine tutaangalia kwa mbele ya safari, lakini kuna kasumba nyingine ambayo ipo katika mradi wa kuku ambao pia nataka uweze kuifahamu. Najua inasumbua watu wengi. Kuna kitu ambacho watu wengi wanajiuliza. Mimi nakumbuka tumeanza mradi wa kuku serious 2016, baada ya kuwa nimetoka kijijini 2015 kufuga kuku wangu wa kienyeji ambao almost alikuwa hawana mambo mengi sana ya kusumbuana. Sasa nilipokuja mjini maana kila kitu sasa unategemea soko, kila kitu unategemea ukanunue. 2016 gharama ya chakula kwa mfuko wa okay, ilikuwa kama wastani shilingi 800 mpaka 950, wastani wa gharama ya kilo moja ya chakula. Bado tunazungumzia mfuko hapo inaenda kwenye 48,000, 40,000. Yes, ilikuwa inaenda kwenye 40,000 mpaka 48,000. 40,000 mpaka 48,000. Manake hiyo nazungumzia 2016. Leo ni 2026, tunazungumzia 10 years. Gharama imeshuti. Sijajua upande wako huko ambako upo gharama ni kiasi gani. Lakini kuna watu wananunua mfuko 80,000 kwa kilo 50. Kuna watu wananunua mfuko 60,000, kuna watu wananunua mfuko 75,000, 72,000, inategemea na aina ya chakula na makampuni husika. Sasa Tukirudi kwenye gharama ya mayai, yani mimi toka nakuwa nasikiaga mayai ni 250, 300, 250, 300 kule kijijini. Nilipokuja mjini nikasikia mayai 350, 400, 350, 400. Toka nakuwa sijawahi kusikia yai inauza shilingi 1000 kila sehemu. Mara chache sana unakuta mayai yanafika kama 700, 600, lakini wastani ni shilingi 350, shilingi 400. Sisi tukienda kununua dukani ndio tunanunua shilingi 500. Sasa angalia tofauti, chakula kimeshuti kutoka 40,000 mpaka 80,000, yani kimeenda mara mbili, lakini mayai hayajafika bei mara mbili. Okay, kukua kwangu kote nasikia kuku anauza shilingi 6,000, shilingi 7,000, 8,000. Mara chache sana unauza 9,000. Achana na hao watu masokoni moja kwa moja, wale ambao wanauza wale kwenye machoma chips. Lakini unakuta anauza 6,000, 7,000, 6,000, 7,000. Hao kuku ambao ni broilers. Kuku hawa ambao tunanunua mtaani unakuta anauza 12,000, 15,000, 20,000 ni mara chache sana, majogo majogo na vitu kama hivyo. Sasa angalia tofauti kati ya gharama za uendeshaji na uuzaji wa bidhaa haiendani. Sio hicho kitu ni mimi peke yangu nakiona au na wao nakiona? Hebu niambie, hicho kitu ambacho nakizungumzia kina uhalisia wote kwenye akili yako, kwamba gharama ya uzalishaji inaongezeka wakati bei ya bidhaa bado haiongezeki au imebaki ile ile kwa kiasi kikubwa? Kwako ipo hivyo? Nione maua kama kwako iko hivyo au mimi kwangu ndio tofauti. Hicho kitu nataka niweze kujua kutoka kwako. Sasa basi, hiyo ni kasumba ambayo inatafuna watu wengi na wengi wanajiuliza. Na wakati mwingine, hebu tuwe wa kweli, wakati mwingine tunafikiri kuna baadhi ya suluhisho ambazo tunaweza tukazitumia. Kwa mfano, imewahi kutokea hata sisi tumewahi kujaribu na ikatusaidia kwa sehemu, lakini bado sio majibu. Kwamba unajua tukiwa na kikundi labda cha wafugaji tunaweza tuka control sijui kitu gani na nini na vitu kama hivyo. Kwenye kitu kinachoitwa, unajua kwenye kikundi mnaweza kuwa na mwenyekiti ambaye ndio anaongoza mjadala, akasema kweli kabisa, yani ikitokea wanasema mayai labda, unakuta mayai labda kwa mfano labda tray ya mayai ni shilingi 8,000. Anasema tugome kabisa kuuza. Kama mayai tray sio shilingi 15,000, 20,000, tugome kabisa kuuza. Pale kwenye kikundi chenu mnaweza kujadili, mkishaondoka mwenyekiti wenu yule alikuwa anaongoza mjadala anaenda kuuza tray shilingi 7,000, tray shilingi 8,000. Sasa kwa nini kwamba gharama zinaongezeka lakini bei inabaki pale pale? Wangapi mnataka tupate kufumbua ili kwa pamoja? Maana naona kama si mpo kweli. Wangapi mnataka kufumbua? This phone is the. Wangapi mnataka tufumbue ili fumbo, yani tuweze kujua kwamba tatizo ni nini? Wangapi mnataka kufumbua? Nione maua yenu. Nione maua. Sasa manake ni kwamba tusipoweza kufumbua hili fumbo, ni ngumu sana kuweza kuendelea na project. Na wakati mwingine tumefikiri kabisa kwamba hii biashara imekuwaje na nini. Okay, anyway, tusipoteze muda kwa sababu lengo langu nataka nikuoneshe kitu ambacho kitakusaidia. Iko hivi. Iko hivi. Siku zote ukweli ambao hauujui ni huu hapa. Andika hii point ya kusaidia mbele ya safari. Soko linaongozwa na mnunuzi. Soko linaongozwa na mnunuzi, sio mfugaji. Andika hii point ili tunapoendelea huko mbele uwe kuna kitu umeandika. Soko linaongozwa na mnunuzi, sio mfugaji. Soko linaongozwa na mnunuzi, sio mfugaji. Lakini gharama Lakini gharama zinaongozwa na dunia. Gharama zinaongozwa na dunia, ambapo tunasema mambo ya labda hali ya hewa, changamoto ya mafuta, tunaelewa? Yaani kwamba kwa mfano ukiangalia kama imetokea sehemu ambako mafuta yanapatikana yakawa yanakuja kwa changamoto, manake zitapelekea sasa mabadiliko ya gharama. Lakini hali ya hewa, utasikia mvua mwaka huu haikuwa nyingi, manake gharama za mazao na nini zimekuwa hivi. Lakini pia uzalishaji ukoje? Hayo yote tunasema ni dunia. Lakini pia kitu kingine, soko linaongozwa na mnunuzi, sio mfugaji. Lakini gharama zinaongozwa na dunia pamoja na ufahamu wa mfugaji. Ipo nataka uiandike kwa sababu nikianza kuelezea utaweza kuelewa. Pamoja na uwezo wako kama mfugaji, pamoja na uwezo wako au ufahamu wako wa mfugaji. Pamoja hapa ongezea uwezo au ufahamu, ufahamu au uwezo wa mfugaji. Zaidi sana tunasema, na kubwa zaidi, wanaoshikilia soko hawategemei chakula cha kununua dukani. Na kubwa zaidi, wanaoshikilia soko hawategemei chakula cha kununua dukani. Hiyo ni pointi ambayo unatakiwa uiandike, unatakiwa uijue. Iko hivi, wewe ndio unatakiwa ufit in kwenye hiyo project. Wewe kama mfugaji hauna uwezo wa kubadilisha bei iliyopo sokoni, lakini wewe una uwezo wa kupanga faida utakayopata ndani ya bei ile ile ambayo ipo sokoni. Ndio maana tukasema hivi, soko linaendeshwa au linadhibitiwa na vitu viwili. Soko linadhibitiwa, okay, soko linadhibitiwa na mnunuzi, sio mfugaji. Yaani mnunuzi ndio anapanga bei. Ila sasa gharama zinaongozwa na dunia inaendaje kwa wakati huo. Kumbuka kitu kingine cha msingi, chakula au ambacho mifugo inatumia sio kinatumika na mifugo peke yake. Kuna ushindani kati ya matumizi ya mwanadamu pamoja na mifugo. Hali ya hewa inaweza ikasababisha mafuta, baadhi ya mazao yanapatikana sio sehemu ambako ni husika. Mafuta ya changamoto, gharama za usafirishaji na nini zinapelekea hivyo. Kitu kingine, uwezo wako wewe mfugaji, unaweza ukaamua kwamba unaweza ukaamua uendelee katika huo mradi wako kwa kiwango gani. Kitu kingine ambacho ndio kikubwa zaidi, wote ambao wana control soko, wote ambao wanafuga ufugaji ambao ni serious, huwa hawategemei dukani. Naomba nikupe mfano mmoja hapa. Naomba nikupe mfano mmoja. Watu wote ambao wanafuga kuku kuanzia 300 ambao wako serious huwa hawanunui chakula sokoni, huwa hawanunui chakula dukani. Fikiria kwa mfano, is this talking what? Fikiria kwa mfano mtu ambaye anafuga kuku 300, kuku 300, kuku 300. Kama unafuga kuku 300, sio rahisi ukaweza ukamudu gharama za uendeshaji kwa kutumia kuku 300. Ni ngumu sana, kwa sababu tupige tu mahesabu ya kawaida. Sasa siyafahamu kwenye Kwa kawaida mazingira yaliyopo gharama ya chakula ni kiasi gani? Kama naweza kupata comment hata ya watu wawili au watatu, nikaitumia hiyo kama data itanisaidia zaidi. Kama kwenye mazingira yako wewe gharama ya chakula kwenye mfuko wa kilo 50 ni kiasi gani? Ni kiasi gani? Naweza kupata comment hapo ili nisaidie kuweza kuja na hayo mahesabu. Aha. Kwa upande wako gharama ya chakula ni kiasi gani huko? Gharama ya chakula ni kiasi gani? Gharama ya chakula ni kiasi gani huko kwenye mazingira yako? Aha, okay, sawa. Huyu anasema starter ni 80,000 Tabora. Mwingine sehemu nyingine layers, tupatie data ya layers. Nataka tupige hesabu ya gharama ya kuendesha kuku 300, wale kuku ambao wanataga. Sasa sitaki nichukue data zangu mimi, naomba unipe hizo data za mazingira uliopo. Haya, huyu anasema starter Tabora ni shilingi 80,000. Mwingine uliko gharama ni kiasi gani? Okay, tupate data ya mtu mwingine ili tuweze kupata, tunajua tunatumia data gani. Okay, sawa. Sasa tukipata data hapo tutatumia, lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba kuku 300 kwa siku, kuku 100 wanaotaga wanakula kati ya gramu 125 mpaka 150. Inategemea na hali ya hewa. Inategemea na hali ya hewa, lakini pia inategemea na umri wa hao kuku uko vipi. Sasa ukipiga hesabu kwa wastani ni kama kuku 100 wanaweza kuwa nakula kama kilo 14 hivi. Kilo 14. Maana kilo 14 mara tatu, maana nazungumzia kilo 42. Hao ni kuku 300. Sasa hao kuku 300, kuna mtoto amekuja na data. Hao kuku 300 wanakula kilo 42. Uzalishaji wa kuku 300 kama wametaga vizuri wanaweza kwenda mpaka mayai 75 kwa kuku 100. Lakini kwa kawaida tuseme kuku 100 wanaweza kupatia tray mbili. Kwa tray mbili mara tatu maana yake ni tray sita. Sasa tray sita kwa soko la kawaida maana yake mayai tray ni shilingi 8,000. Lakini ukipiga hesabu labda tuseme ni 9,000. Kwa inaweza kuwa kati ya 8,000 mpaka 9,000. Yale masoko ambayo yanategemewa na watu wengi. Kwa ukipiga hesabu hapo unapata labda kwa siku anaweza akatumia akapata shilingi 48,000 mpaka shilingi elfu ngapi hapa? 9 mara 6 ni kama 54. Sasa naombeni sasa data ya kilo 50 mfuko ni shilingi ngapi ili sasa tutoe mahesabu hapo. Ili tutumie data yako. Okay, sasa naona mnachelewa kunitumia na tunapoteza muda. Wastani chakula kinauzwa kati ya shilingi 50,000 mpaka shilingi 80,000. Wastani chakula. Sasa tunataka tupate average. Ni kati ya shilingi 50,000 mpaka shilingi 80,000 kwa kilo 50. Sasa tukisema tutafute wastani, manake 80,000 na 50,000 hapo unapata kama 13. Ni kama laki na 30, ukigawanya kwa mbili unapata kama shilingi 65,000. Kwa hiyo tuseme wastani wa mfuko ni shilingi 65,000. Sasa kama mfuko ni shilingi 65,000, kama mfuko wa kilo 50 shilingi 65,000, tugawanye kwa 50, unapata kama kilo moja ni shilingi 1,300. Sasa tumesema huyu kuku kwa siku anakula kilo 42. Kwa siku wako kuku 300 wanakula 42. Maanake ni 42 mara 1,300. Inakuwa shilingi ngapi? Haya. Kizidisha hapo tupate kwa haraka haraka, hapo ni 2, hapo ni 4, hapo ni 6, hapo ni 12. 12 maanake ni 6 4 5.
Kwa wamekula shilingi 54,600. Hicho ndio chakula ambacho wamekula 54,600. Sasa wamekupatia shilingi ngapi tulivyouza mayai? Tulipata kati ya shilingi 48,000 hadi 54,000. Umeona kitu? Kama tungeuza tray shilingi 8,000, manake tungepata 48,000. Tungeuza tray shilingi 9,000, tungepata 54. Tufanye tu tumeuza tray shilingi 10,000. Manake hapa tungepata 60,000. Sasa chukua 60,000, toa na gharama ambazo umetumia ni 58,600. Ukichukua 60,000 ukatoa na 48,000, manake ukichukua 60,000 toa tu 58,600 kwa hii gharama ya shilingi 10,000. Unapata faida ya shilingi ngapi? 60,000 toa 54,600. Na yenyewe nimeipendelea sana kwa sababu kupata tray shilingi 10,000 lazima mayai yawe na kiupekee fulani. Sasa nimeona tu hapo usije ukapata hasara kubwa ukashangaa, lakini sio mbaya. 004 hapo inakuwa 95, utapata faida shilingi 5,400. Sasa project ya kuku 300 5,400. Mmeona hapo kilichotokea? Haya, kama umeona nione maua yako hapo. Sasa sikiliza, manake nini? Hapo hujatoa gharama za dawa, hujatoa usimamizi, hujatoa usafiri, haujatoa chanjo, lakini pia dharura ya magonjwa. Hapo nazungumzia kuku ambao wana afya. Kwa lugha nyepesi ni nini? Manake ni kwamba kwa lugha hiyo nilikwambia hivi, biashara ya uzalishaji ni moja kati ya biashara ambayo inatengeneza matajiri na ni moja kati ya biashara ambayo matajiri wanaikimbilia. Matajiri wanaikimbilia kwa sababu ni biashara ambayo inakupa uhuru, inakupa uwezo wa kupanga faida. Sasa maana yake nini? Wana uwezo wa kupanga faida, sio bei. Maana yake wale ambao wanafuga kibiashara, wao hawahangaiki na dukani, wao wanakaa chini, wanatafuta majibu ya jinsi ya kupunguza gharama. Ndio maana kama umefuatilia watu wote ambao walikata tamaa kwenye mradi wa kuku, labda waliingiza kuku 200, 300, 400, 500. Hawa watu walikurupuka. Baada ya kukurupuka, wakakutana na gharama ni kubwa za dukani za uendeshaji, ukifananisha na gharama ambazo ile faida ingeleta kutokana na kile ambacho kimepatikana. Wale watu huwa wanaacha. Wewe fuatilia watu wote ambao wame give up, walikurupuka. Usipokuwa na mkakati wa kudhibiti gharama za chakula, hauna mradi. Wenzako wanachofanya ni nini? Wanatafuta majibu ya kupunguza gharama. Wewe unaporomekea dukani, huwezi kufanikiwa. Sasa kwa ufupi ni hivi, siri ya matajiri ni tatu. Namba moja, siri ya matajiri ziko tatu. Namba moja, ambako ndio wewe sasa unafuata kuwa tajiri kama utaamua kuwa serious. Namba moja, siri ya kwanza, matajiri wanapanga faida. Wanapanga faida, sio bei. Huwa hawahangaiki na bei hata siku moja. Wanakuuliza tu, wanachoweza wakafanya ni kuchezesha tu kidogo kwamba soko ni shilingi 8,000, wacha tuuze 7,500, mzunguko uende haraka ili turudi kwenye soko. Lakini hawahangaiki na bei siku zote, wanahangaika na faida. Cha pili, wanazalisha sehemu ya chakula. Maanake wanazalisha sehemu ya chakula. Maanake hawahangaiki na vyakula vilivyopo dukani. Na kitu cha tatu, wanadhibiti ubora. Yaani wao wako serious kila wakati kuhakikisha ubora unakuwa hivyo. Sasa basi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ndio maana wanaendelea kushinda hata kama gharama zinaongezeka. Nimekupa code hiyo. Nimekupa password rafiki yangu. Hey. Nimekupa password rafiki yangu. Umeiona hiyo password? Umeona hiyo password? Yes, nafikiri sijatofautiana sana. Naona huyu anasema layers kilo ni 1000 mpaka 1200. Haya, huyu anasema Tabora ni 75,000. So unaona sasa mimi nimetumia wastani wa shilingi 65,000 na tumeona matokeo yake nini pale. Sasa siri ndio hiyo, matajiri wanaendelea kushinda hata kama gharama zinaonekana ni kubwa. Kwa lugha nyepesi ni hivi, ushindi wa biashara ya uzalishaji hauamuliwi na soko linasemaje, hauamuliwi na duka linasemaje, unaamuliwa na uwezo wako wa kiakili na ufahamu na kwa nini umeingia kwenye hiyo project. Naomba nikushauri ushauri ambao ni mzuri sana. Kama haujaamua kuwa serious kwenye kutafuta majibu ya kupunguza gharama za chakula, kwenye kudhibiti gharama, naomba huu mradi utuachie. Naomba huu mradi usiendelee. Kaa kwanza. Ukiwa serious, ukirudi uwe uko tayari kujifunza na kuendelea, ndio uingie kwenye huu mradi. Tofauti na hapo, hautaweza kufikisha kwenye kuku wa kibiashara. Utaishia 50, utaishia 40, huwezi kufikisha hata 100, 200 huwezi kufikisha, kwa sababu utapoteza pesa na hutakubali kuweza kuendelea. Kwa ni bora utulie kwanza, halafu siku ukipata ufahamu ndio urudi kwenye huu mradi. Yaani huo ni ushauri wa bure kabisa, wala sihitaji hata unilipe. Pointi ya msingi ni hii hapa. Swali, kama wewe uko serious ufanyaje? Hiyo ndio pointi ya msingi. Kama wewe uko serious ufanyaje? Unaanza kuwa tajiri kwa kuwa na akili ya kitajiri. Siku zote maisha yako hivi, unaanza kuwa tajiri kabla hujawa tajiri. Kwenye maisha tunasema hivi, success na failures ni predictable. Mafanikio na kushindwa yanatabirika. Unawezaje kutabiri mafanikio? Anza kufikiri kama aliyefanikiwa, kama aliyefanikiwa anavyofikiri. Anza kufanya kama vile yule aliyefanikiwa anavyofanya. Halafu sasa fanya tena na tena na tena mpaka vile vitu viwe tabia. Baada ya muda unakuwa kama yule. Hiyo ndio kanuni ya mafanikio. Sasa manake ni kwamba matajiri hawategemei ya kununua. Wameshagundua kwamba ukienda kununua wale watu wanauza vile vyakula kwa sababu ya jinsi walivyonunua materials. Aha! Kumbe kuna watu ambao wana control soko, wao hawategemei vile vyakula. Wao wanategemea wakae chini, wa design, waje na formula, watengeneze, wanaingia sokoni. Wanaenda kuchukua faida kwa kutumia bei ile ile ambayo watu wote wanauza. Anza kufikiri kitajiri. Masomo haya yanakuandaa wewe kuwa tajiri. Kwa maana yake kwamba uanze kushtua kwamba kumbe ndio jinsi matajiri wanafanya. Kuanzia leo na mimi naanza kufanya kama matajiri wanafanya. Kwanza kabisa, anza kufikiri kama matajiri wanafikiri. Cha pili, anza kufanya kama matajiri wanaofanya. Project yako hata kama umeanza nayo kidogo, fikiri kama tajiri, fikiri kama mtu ambaye ana future na hii project. Baada ya muda, unaanza kufanya vitu wonders. Unaanza kufanya vitu vikubwa. Kwa sababu gani? Umeanza kufikiri kama aliyefanikiwa na mfikiri. Huo ni ushauri wa bure kabisa. Oho, naona muda unakimbia. Wacha tumalizie somo letu kwa kuangalia mambo 9, makosa 9 ya lishe yanayowafanya wafugaji wanapotea kimya kimya. Naomba tuangalie makosa 9 tukimalizia somo letu. Tuangalie makosa 9. Tuangalie makosa 9. Sasa wewe kagua hapa uone kosa gani ambalo upo. Makosa 9 katika lishe ambayo yanapoteza wafugaji kimya kimya. Kosa la kwanza. Of course, kama sijaendelea, kuna maadui watatu wakubwa kwenye somo, kwenye hili lishe na chakula. Adui wa kwanza tunamuita gharama. Huyu ndio adui wa kwanza. Adui wa pili tunaita ubora. Adui wa tatu tunaita upotevu. Hawa ndio maadui watatu wakubwa kwenye somo hili la lishe na chakula. Ukiweza kudhibiti gharama, umeshinda. Gharama hapa ndio itakusaidia kupata kitu kinachoitwa faida. Hii ni ya kwanza. Ya pili ni ubora. Sasa gari inachokuja kutokea, ukiweza kudhibiti ubora utapata uzalishaji na utaokoa muda. Ukiweza kudhibiti upotevu, manake nini? Utapata faida na utatengeneza pesa nyingi zaidi. Sasa ili uweze kunielewa jinsi ambavyo Hawa maadui watatu wanaofanya kazi, ndio maana nimeamua kukuonesha makosa 9 ambayo yanaweza yakakusaidia sasa ukashinda hawa maadui watatu, au kwa namna moja au nyingine, ni vipi ambavyo umekuwa ukikosea sasa urekebishe. Kosa la kwanza, kuchanganya chakula bila uelewa. Kuchanganya chakula bila uelewa, hilo ni kosa la kwanza. Kuchanganya chakula bila kuelewa, au kwa lugha nyepesi tunasema kubahatisha formula. Kila kitu kina utaratibu wake, kila kitu kina formula yake. Sasa huo utaratibu ndio tunaita formula. Sasa basi, kama huo utaratibu ndio tunaita formula, maana yake nini? Maana yake ni hivi, usipokuwa na formula huwezi kufanikiwa. Angalia kwa mfano, mfugaji anachukua mahindi, anachukua pumba, anachukua dagaa, anachukua anachanganya. Sasa unakuta mtu ameenda dukani kwenye wale watu wanauza vile vichanganyio vya chakula, anakwambia wewe nichapulie chapulie tu, nichanganyie changanyie tu kuku wangu angalau leo wale. Pale umekosea, umechanganya bila formula. Mahindi yanatakiwa kuwa kiasi fulani, wanga inabidi kuwa kiasi fulani, sijui labda ni protein iwe kiasi fulani. Sasa wewe umechapua chapua tu umechanganya. Hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu hakuna balance au hakuna uwiano katika vile ambavyo umechanganya. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, kupunguza gharama kwa kuharibu lishe. Kosa la pili, kupunguza gharama kwa kuharibu lishe. Kupunguza gharama kwa kuharibu lishe. Hilo ni kosa la pili. Hii ni kosa ambalo wafugaji wengi sana wamepoteza miradi yao. Unajua, kwenye maisha kuwa makini na mtu unayemsikiliza. Nafikiri nishashare sana kuhusiana na kwamba watu ndio wamepelekea leo tupo tulipo. Kama tumefanikiwa, watu wamesababisha. Kama tumefeli, watu wamesababisha. Sasa basi, hivyo mfugaji unaingiaje akilini? Unafanya hii ni biashara, unawekeza pesa, halafu unasikiliza ushauri wa mtaani unaosema bwana, gharama ya chakula imekuwa kubwa. Ah, bwana, mimi sinachanganyaga na mfuko wa debe mbili wa pumba. Yaani mtu anachukua mfuko wa kilo 50 wa lishe anachanganya na debe mbili ya pumba. Ah, hapa umechakachua chakula. Matokeo yake nini? Kuku atachelewa kutaga, mayai yatapungua, ukuaji utachelewa. Sasa badala ya wewe kupunguza gharama, umeongeza hasara, umepoteza muda na umepoteza pesa. Nakumbuka na mwanafunzi wetu mmoja alikuwa anaitwa Aisha Kanyika, mwanafunzi wetu mmoja wa Arusha. Alipokuja darasani akasema, okay, kuna ile ambayo unataka kujua mtu anafuga, hafugi, ameanza, amekwama vipi. Tukagundua yeye alikuwa na kuku walikuwa na miezi 9 hawatagi. Sasa wakati tunamuuliza tukamwambia kwa nini hawatagi, akasema mimi niliponunua kuku niliambiwa hivi, niwalishe kuku mpaka nitakapoona mayai ndio niwabadilishie chakula. What? Amelisha kuku na miezi 9 hawatagi. Tukampa ushauri pale baada ya wiki moja jinsi ambavyo anaweza kapunguza gharama kwa kutengeneza chakula, kwa kuandaa nini. Baada ya wiki kuku kaanza kutaga. Manake nini? Lishe inaamua kuku watage kwa wakati. Namba 3, kutopima chakula. Hii ni kosa lingine tena. Namba 3, kuto kupima chakula. Kuku anakula kwa uzito, kuku hawali kwa ujazo. Sasa wacha niagize nipate mzani ambao sisi tunautumia nikuoneshe kitu. Sasa ni hivi, kuku hawalishi kwenye debe, kuku hawalishi kwa macho, kuku wanalishwa kwa uzito. Lazima ujue kwamba kuku wangu wanakula kiasi gani. Kuku wakipewa chakula pungufu wanadumaa, ukiwazidishia wanajaza mafuta. Wakijaza mafuta lazima ufeli, ukiwapunja lazima ufeli. Sasa angalia, sisi kwa mfano tunatumia huu ndio mzani ambao tunatumia. Sasa kinauzwa shilingi 10,000, shilingi 20,000, inategemea na mazingira ulipo. Unakosaje sasa kitu kama hiki ambacho kila siku inabidi upime nani uzito wa chakula chako ili uweze kujua. Usikadirie chakula kwenye sado, usikadirie kwa macho, hapo utapotea na mwisho wa siku hautaweza kufanikiwa. Sasa Wengi hawajali na mwisho wa siku wanafeli. Kitu kingine, kwa mfano, unaweza kuwa unazidisha chakula pale umepoteza chakula, umepoteza mara mbili, kuku hawatataga kwa sababu watajaza mafuta. Utapata hasara kwa sababu hautapata mayai, lakini pia utapata hasara kwa sababu kile chakula kimepotea bure kwa kuto kupima. Kwa mfano, kama ukipoteza kila siku nusu kilo, kwa siku 30 umepoteza kilo 15. Kwa miezi 6 umepoteza kilo 90. Hii ni mifuko miwili. Sasa angalia, na siku zote hizi biashara ambazo tunasema ni za kuzalisha, faida yake inakuwa kidogo kidogo, lakini inakusanyika. Hasara ni hivyo hivyo. Sasa umepoteza kilo 90. Hapa lazima ufeli, lazima uache mradi. Mtu anaacha mradi kwa sababu haoni faida. Haoni faida kwa sababu kuna mapungufu madogo madogo ambayo yanapotea kila siku. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Maarifa yana nguvu sana kukufanya ufanikiwe. Ujinga una nguvu sana kukufanya uwe maskini. Kwa sababu makosa madogo madogo yanapoungana yanakuja kutengeneza bomu kubwa. Ufahamu mdogo mdogo unapoungana unakuja kutengeneza ushindi mkubwa. Usipuuze mambo ya kujifunza. Ukishapuuza mambo ya kujifunza, manake unatafuta ujinga ambao unaungana unakuja kukupatia hasara kubwa sana. Hivi naingiaje akilini umekusanya pesa yako mwaka mzima, sijui ni kwenye kibubu, kwenye kibati umedunduliza, unakuja kuiweka pesa yako kwenye kitu ambacho ni ujinga, ambayo ni libomu likubwa, likija kulipuka unakuwa bonge la maskini. Namba nne. Kosa la nne, kuto kujua tofauti ya lishe na chakula. Hapa ndio changamoto. Kuto kujua tofauti ya lishe na chakula. Kuto kujua tofauti ya lishe na chakula. Watu wanalisha chakula ili mradi kuku washibe. Ndugu zangu, hatulishi kuku ili washibe. Tunalisha kuku ili wazalishe. Jana niliwaonyesha kwenye banda kwamba nimewapatia kile chakula wale kuku kwa sababu nilikuwa nataka waje sehemu moja muwaone. Lakini kuku analishwa ili azalishe. Kuku halishwi ili ashibe. Kuku ukiendelea kumlisha ataendelea kula muda wote. Usipomlisha atapumzika, atakunywa maji, maisha yataendelea. Sasa kuna kitu ambacho mnakosea. Kuku wanalishwa kwa vipimo, kwa muda na kuendelea. Nitakuja kutafsiri hapo baadaye maana ya lishe ni nini, kwa tafsiri ambayo nataka uelewe. Lakini usipojua kuku inabidi walishwe kwa mfumo na kwa utaratibu, tofauti ya lishe na chakula, utafeli rafiki yangu. Namba 5, kuto kuzingatia hatua za ukuaji. Namba 5, kuto kuzingatia hatua za ukuaji. Hapo maana yake ni wafugaji wengi wanalisha chakula bila kuzingatia umri wa kuku. Unakuta kwa mfano, okay, kuna kitu ujiulize tu ambacho ni cha kawaida. Layers ni kwa ajili ya kuku wa kutaga. Growers ni kwa kuku wanaokua. Starter ni kwa kuku ambao ni vifaranga. Maana yake nini? Umri wa kuku unaamua chakula cha kuwalisha, kwa sababu kuna virutubisho ambavyo vitamsaidia kuku kulingana na umri alionao. Sasa usipolisha kwa kufuata hivyo, lazima ufeli. Namba 6, kosa la sita, kuto kuwapa kuku maji ya kutosha na safi. Namba 6, kuto kuwapa kuku maji ya kutosha na safi. Kuto kuwapa kuku maji ya kutosha na safi. Kuku anatakiwa kuwa na maji muda wote, na hili linaonekana ni jambo dogo sana, lakini bila maji kuku hawatakula vizuri. Kuku asipokula vizuri hawatataga. Chakula wanalishwa kwa utaratibu wa muda na kiasi na kipimo, lakini maji wanatakiwa kunywa wakati wote, kwa sababu maji ndio yanasaidia mmeng'enyo, maji yanasaidia appetite ya kula. Kama hakuna maji, joto likaingia kwenye banda lako, Kuku hawatazalisha vizuri, lazima tu watasheka. Kwa hakuna maji, hakuna uzalishaji. Na nishasema 75% ya mayai yamebebwa na maji. Kwa kama haulishi, haunyweshi maji, hakuna mkakati wa maji ya uhakika kwenye banda lako, hiyo ni tatizo lingine. Lakini namba 7 ni upotevu wa chakula. Kosa lingine ni upotevu wa chakula. Upotevu wa chakula, hili ni kosa namba 7. Upotevu wa chakula maana yake nini? Maana yake ni kwamba vyombo ambavyo unatumia kuwalisha kuku wako wanapoteza chakula. Niliwahi kumtembelea mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Waziri. Alikuwa na complain kwamba kwangu wanakula sana, chakula kingi bwana, wanakula sana. Siku tumemtembelea tukakuta chakula kingi kinamwagika, sio wanakula. Yaani malanda hayakuwa malanda, yalikuwa chakula. Yaani chakula kilikuwa kingi kuliko malanda. Tofauti wapi tatizo lilikuwa? Zile feeders, vile vyombo vya kulia chakula vinamwaga. Sasa kama vinamwaga unategemea nini? Lazima chakula kitapotea. Sasa angalia jinsi unavyoweza kudhibiti vyombo vyako visimwage chakula. Namba 8, kosa lingine linatokea ni kuto kuongeza virutubisho vya ziada. Kosa namba 8, kuto kuongeza virutubisho vya ziada. Kuto kuongeza virutubisho vya ziada. Sasa kama tunaita supplement, kuto kuongeza virutubisho vya ziada tunaita supplement. Maana yake nini? Kuna vitamins unaweza ukaziongeza. Kwa mfano, kila wakati tukiwapatia kuku chanjo, mara baada ya chanjo huwa tunawapatia maji ya vitamin kwa siku 3. Ile inasaidia nini? Kuku akikosa vitamin. Ngoja nikupe labda kitu kimoja kwenye magonjwa. Magonjwa ambayo yanashambulia macho, yani dalili ambayo inaonyesha kwamba kuku anaumwa kwa sehemu kubwa, magonjwa ambayo ni hatari sana ambayo yanashambulia macho yako matatu. Kuna ndui, dalili inaweza kaonekana kwenye macho pia. Kuna mafua, dalili inaweza kaonekana kwenye macho. Lakini kuna ugonjwa unaitwa upungufu wa vitamini A. Hey! Huu ugonjwa kuku pia unaonekana kwenye macho. Kuku akipata huu ugonjwa kupona ni ngumu sana, kwa sababu tayari kuku akikosa upungufu wa vitamin amekosa kinga. Kinga zimepungua nguvu. Kinga zikipotea, zikipungua, magonjwa nyemelezi yanaanza. Ndio maana sasa, ili kuwa na uhakika ya kwamba kuku atabaki kuwa na afya, yani isitokee akapungua vitamin, ndio maana watu tunalazimisha sasa kuhakikisha kuku baada ya chanjo anapewa vitamin. Baada ya chanjo anapewa vitamin. Sasa kukosekana kumwongezea kuku supplement au virutubisho vya ziada inapelekea kuku wako wanakosa afya ya uhakika. Sasa kuna vitamin, kuna madini, lakini kitu kingine kuwapatia kuku majani. Hapo ndio tunapokuja kuona bustani inaingiaje kwenye mradi wa kuku. Na uzuri ni kwamba kuna kipengele chake tutakiangalia. Naomba tuongeze kama dakika 10 ili niweze kumaliza somo langu. Sasa tukiwa na muda mwingi zaidi maana tutaferi kusoma somo linalofuata. Kwa hiyo naomba tuongeze dakika 10 kwa haraka ili tuweze kumaliza. Ni hivi, lazima uongezee kuku wako virutubisho vya ziada. Vinasaidia nini? Inasaidia kuongeza kinga ya mwili, lakini pia unaongeza uzalishaji bora. Namba 9, kutokuwa na mwendelezo mzuri, kutokuwa na ratiba ya ulishaji. Nitumie hivyo. Kutokuwa na ratiba ya ulishaji, kutokuwa na mwendelezo wa ratiba ya ulishaji, kutokuwa na mwendelezo wa ratiba ya ulishaji. Pointi ya msingi ni hivi. Usipokuwa na ratiba ya nzuri ya ulishaji, kuku wako hatazalisha, kuku wako hatataga vizuri. Leo umelisha saa 2, kesho saa 3, kesho saa 6, lazima ufeli. Yaani hakuna ujanja, lazima utafeli. Lazima ujue ratiba. Ukishajua ratiba, lisha kulingana na ratiba. Na kitu kingine ambacho ni kibaya sasa, starter, kuku wa vifaranga wana ratiba yake ya kula, growers wana ratiba yake ya kula, na layers wana ratiba yake ya kula. Sasa lazima ujue kwamba unalishaje. Kitu kingine tumalizie kwa hizo dakika 10 ambazo nimeongeza. Je, unanufaika? Nione maua yako kama unanufaika na hili somo. Sasa tuangalie kwa haraka haraka jinsi ambavyo bustani inaweza kuwa suluhisho la adui namba 4 ambayo tumesema ni lishe na chakula. Bustani inawezaje kuwa sehemu ya suluhisho? Bustani, ndugu zangu, hii ndio siri. Mimi mwenzenu sikuanza bustani kwa sababu nilikuwa nataka kupata mboga ya kula.
Chimbuko la kwanza bustani ilikuwa tunanunua mboga nyingi kuwapatia kuku. Sasa ikafika baadaye ikasema, mbona tunapata mbolea? Mbolea tunamwaga, na wakati mwingine unaenda kumbembeleza mtu aje achukue mbolea. Kwa sababu sasa mbolea ikikaa pale nyumbani haitumiki, ni kero. Unaenda kumbembeleza mtu, njoo bwana uchukue mbolea. Njoo basi uchukue. Sio tulikuwa tunauza mbolea, tunagawa bure. Tena unaenda kumfuata mtu unambembeleza. Mimi nashangaa leo sisi tunazidiwa mbolea mpaka unaenda kununua mbolea. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunagawa. Sasa baadaye tukajiuliza kwamba mbona sasa tunaendelea kununua mboga wakati tuna mbolea? Changamoto ikaja, sasa eneo dogo unazalishaje mboga? Point ndio ikaanzia hapo, kuanza kufikiri, kutafuta, kujifunza kwamba katika eneo dogo tunawezaje kuweza kuzalisha mboga itakayosaidia kuku wetu. Ndio maana kama mnafuatia video zetu za zamani, mboga ya kwanza ambayo tulianza kuizalisha kwa kiasi kikubwa ilikuwa spinach. Spinach ni mboga ambayo imebeba virutubisho vingi na inasaidia sana mayai kuwa ya njano. Kwa hiyo point ya msingi ilianzia hapo. Na kumbuka pia ile force kubwa ya kuzalisha ilikuwa kwa sababu tulipata soko moja la bank, walikuwa wananunua mayai, wafanyakazi wa benki walikuwa wananunua mayai. Sasa wale wafanyakazi walikuwa wanapenda mayai yetu kwa sababu walikuwa na kiini cha njano. Kwa hiyo tukawa tunalazimika kwenda kununua mboga ili lile soko liendelee kupokea mayai yetu. Mwisho wa siku bustani leo imetokea. Bustani imetokea na imekuwa bustani bustani. Sio tena bustani kwa ajili tu ya kulisha kuku. Sasa point ya msingi nataka kuingiza bustani hapa ni hapa. Kwamba tunapozungumzia bustani sio tu kwa ajili ya mboga tu, lakini pia ni kiwanda cha chakula cha kuku. Kivipi? Nisikize vizuri. Namba moja, ziko sababu tano zinazoweza kukusaidia leo kwa nini uwe na bustani katika nyumba yako ambayo italeta hapa kukabiliana huyo adui anaitwa lishe na chakula. Namba moja, bustani inapunguza gharama za chakula. Kivipi? Badala ya kununua kila kitu dukani, unaanza kuzalisha sehemu ya chakula mwenyewe. Kwa mfano, majani ya mchicha, sukuma yanaleta virutubisho, lakini pia mabaki ya mboga yanaleta chakula cha ziada. Unajua siku zote ukitaka kujua kitu kina faida, fanya hivi. Leo kwa mfano, tumesema faida ya kwanza inapunguza gharama ya chakula. Tunaangalia ni vipi bustani inaweza kuwa msaada kwenye kupunguza gharama za chakula. Namba moja, tumesema faida ya kwanza, bustani inapunguza gharama za chakula. Unapoenda kununua mfuko wa layers dukani, elewa kabisa ile ni lishe ambayo haijakamilika. Lazima uwapatie tena vitamin, lazima utaenda kununua dukani. Sasa kuna vitamin inapatikana kwenye mboga, kuna virutubisho vinapatikana kwenye mboga. Lazima uweke budget ya kununua mboga. Kuku wako kwa siku wanakula shilingi 5,000 ya mboga. Nafikiri hichi ndio kitu kituumiza. Mara siku 30 ni 150,000. Kama tulipiga hesabu kwamba mtu mwenye kuku 300 kwa siku anapata faida shilingi 5,400, ina maana ondoa shilingi 5,000 ya mboga kwa siku. Kwa sababu kuku 300 huwezi kuwalisha mafungu matatu. Kumbuka nazungumzia 5,000, nazungumzia 5,000 kama ni fungu la 500 maana yake ni mafungu 10. Mafungu 10 kwenye kuku 300 bado inaweza kuwa machache. Ina maana kwamba chukua shilingi 5,400, toa shilingi 5,000, toa shilingi 5,000. Maana yake faida ni shilingi 400. Sasa angalia, akili mbona ni kitu kizuri sana ambacho unaweza kukitumia. Ina maana kwamba kitendo cha mimi kuwa nimezalisha mboga nyumbani, nimeokoa shilingi 5,000. 5,000 ambayo hii 5,000 ingepotea kwenda kumpatia mama mboga akanipatia mafungu. Simple and clear. Hiyo ni point ya kwanza. Ya pili, faida ya pili, bustani inaongeza ubora wa lishe. Faida ya bustani inaongeza ubora wa lishe. Hey, hey. Iko hivi, faida ya pili, bustani inaongeza ubora wa lishe. Bustani inaongeza ubora wa lishe. Maana yake nini? Siri ambayo watu wengi hawaijui, kuku wanaolishwa majani, vyakula vya asili, wanatoa mayai mazuri, kiini cha njano, nyama yenye ladha kuliko kitu kingine chochote. Hapa ngoja nikulingishie rafiki yangu. Ay. Ngoja nikulingishie. Umeona haya mayai?
Ngoja kwanza tuone kuku ambao wanalishwa mayai yenye wanalishwa majani au wanalishwa, yani kuku ambao wako bustanini wanaenjoy vipi? Kuku ambao wako bustanini wanaenjoy vipi rafiki yangu? Acha nikulingishie kitu kimoja hapo uone. Ngoja nikulingishie hapa uweze kuona. Haya, wacha nikulingishie chungi. Umeona hicho kitu? Umeona hicho kitu? Umeona hicho kitu? Ah, aisee, mbona kama udenda? Ah, sasa hapa rafiki yangu sitaweza kujifunga. Ah, kuna watu mmefunga jamani. Sorry. Samani jamani, lakini sasa da nitafanyaje? Kuna mtu atasema limkabe. Ah, we. Linanikabaje sasa kati na enjoy matunda yangu. Ngoja nikupe siri moja. Thamani ya hili yai sio linavyoonekana hivi. Thamani ya hili yai ni hichi kitu hapa ndani. Sio kama umeelewa? Yaani thamani ya hili yai ni hichi hapa ndani. Sio hili. Sasa kilichopelekea hili hichi kiini cha ndani ni mboga. Hizo mboga zinapatikana wapi? Bustanini. Usipozipata itabidi ukanunue. Sasa kwa nini ukanunue kitu ambacho unaweza ukazalisha? Unajua kuna wakati mwingine na vitu jiongeze. Kwa nini ununue kitu ambacho unaweza ukazalisha? Jamani vipi? Mbona sioni maua? Ah, au kawivu nini? Ah. Wacha nimalizie na hili bwana, ndio nikufundishe wewe vipi? Pointi yangu ya msingi ni nini? Leo ukiangalia yai ya shilingi 8,000, shilingi 9,000 halina kiini cha njano. Kitendo cha kuongeza majani, angalia faida. Kitendo cha kuongeza majani, yai lina shoot kutoka 8,000 9,000 mpaka 12,000 hadi 15,000. Ni shilingi ngapi imeongezeka? Hapa imeongezeka 4,000. Si kama unaona kitu kinacho hapa imeongezeka 4,000, 8,000 mpaka 12,000. Ukichukua 8,000 mpaka 15,000 imeongezeka karibia 2 times, kwa sababu imeongezeka 7,000. Hii 7,000 inaonekana ni pesa nyingi, lakini imeongezwa na majani ambayo umeyatoa bustanini, ambayo hiyo bustani yako imetumia mbolea ambayo ilitoka kwenye kuku. Hivi unamtenganishaje kuku na bustani, rafiki yangu? Yaani unaanzia wapi? Faida yake ni nini? Licha ya kwamba haya mayai yatakuwa na thamani kwa maana ya kula, kiini cha njano ndio virutubisho vya yai. Hii virutubisho vina wale ambao mnauza mayai ya kutotolesha, nikisema 12,000 mpaka 15,000, manake hii bei ni wale watu ambao wanajielewa. Kuna watu ambao wanaelewa wananunua mayai nini. Huyu ni mama ambaye anatamani akiamka asubuhi mtoto wake apate mayai bora. Sasa kwa sababu anataka apate mayai bora, akienda dukani anakuta mayai yote lakini cha njano ndio yeye shilingi 8,000, shilingi 9,000. Sasa wewe unamzalishia mayai yenye ubora, lakini pia 15,000 maana yake ni mayai ya kutotolesha. Mayai ya kutotolesha, vifaranga vinatoka katika ubora ikiwa mayai yana virutubisho. Hiyo ndio pointi ya msingi. Naamini umeelewa kitu sasa. Namba tatu, bustani inasaidia nini kwenye kuku? Namba tatu, bustani inaongeza protini. Bustani inasaidia chanzo cha protini. Ngoja niweke pointi hivi ili uelewe vizuri. Bustani inasaidia chanzo cha protini. Inasaidia chanzo cha protini. Bustani inasaidia chanzo cha protini. Maana yake nini? Kwenye mradi wa kuku, hususan kwenye chakula kilicho ghali chenye gharama kubwa, sio wanga, ni protini. Dagaa ni gari, soya ni gari. Sasa bustani inaweza kukusaidia kutengeneza wadudu. Kuna wadudu kama funza, kuna wadudu kama wanaitwa black soldiers fly, BSF.
Kuna minyoo. Hayo yote yanatengenezwa kwa kutumia bustani. Kuna formula tunasema hivi, mabaki ya jikoni yanaweza kukusaidia kutengeneza funza. Funza unawapatia kuku. Samadi ya kuku inaenda bustanini. Bustani ni chanzo cha chakula na protini. Unaona kitu kinachotokea? Kwa hiyo bustani inaweza ikakusaidia kuongeza protini. Namba 4. Tumalize malizia kwa haraka. Namba 4, faida ya nne ya bustani maana yake nini? Bustani inapunguza upotevu. Bustani inapunguza upotevu. Maana yake nini? Badala ya mabaki ya jikoni kutupwa, yanakuwa chakula cha kuku. Samadi ya kuku inaita mbolea ya bustani. Yaani samadi ya kuku inaita mbolea bustanini. Kwa unaunda mzunguko wa manufaa. Mwisho kabisa, bustani inakupa uhuru wa biashara ya mradi. Mwisho kabisa, bustani inakupa uhuru wa biashara ya mradi wako, uhuru wa biashara ya mradi. Wakati watu wengine wakifikiri kwamba tunasubiria bei ziongezeke, wewe una control mwenyewe. Wakati wengine wanasubiri bei ziongezeke, wewe una control mwenyewe. Hapo ndipo unapojitofautisha na watu wengine. Wakati wafugaji wanasubiri bei ya chakula ishuke, lakini wewe unadhibiti sehemu ya gharama zako kupitia bustani na maisha yanaendelea. Unaongeza thamani ya bidhaa, unauza kwa bei nzuri. Rafiki yangu, naamini umeenjoy. Naamini somo hili limekuwa sehemu ya baraka katika safari yako ya mafanikio. Sasa nikupe zoezi, uniandikie zoezi moja hapa. Nikupatie zoezi. Nikupatie zoezi. Fanya zoezi hili hapa. Nitumie kwenye WhatsApp. Ni changamoto gani ambayo inakurudisha nyuma katika mradi wako kuhusu lishe na chakula? Sasa hapa summarize hivi. Je, ni gharama au ubora au upotevu? Nitumie kwenye WhatsApp 0761 825 808. Nitumie kwenye WhatsApp 0761 825 808. Niambie ni changamoto gani hasa ambayo unakutana nayo kwenye chakula, kwenye lishe na chakula, alafu nitumie kwenye WhatsApp. Rafiki yangu, naamini umeenjoy. Kwa kumalizia, mfugaji wa kawaida analisha kuku. Mfugaji wa kimkakati anazalisha chakula cha kuku kupitia bustani. Na ukweli wa mwisho kabisa ni kwamba kama hauna bustani, hauna mfumo wa kuzalisha chakula na utabaki kuwa mteja wa soko milele na milele. Kwa lazima ufahamu kwamba bustani inaingia kwenye mradi wa kuku kwa kiasi kikubwa sana cha kusaidia kupunguza gharama za chakula. Na ukiunganisha sasa bustani na kuku, unaanza kujenga uhuru wa kweli wa kuwa na kipato cha uhakika. Sasa basi, suluhisho la changamoto zote hizi ambazo nimekutajia ni nini? Kama sasa unataka kuwa serious kuingia kwenye mradi wa kuku serious, kufanya mradi wa kuku serious kuhusiana na changamoto zote za mradi wa kuku, mambo matatu inabidi uyafanye. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na uwezo wa kuandaa chakula mwenyewe. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa kuwa na uwezo wa kupima chakula. Na jambo la tatu, unatakiwa kuwa na uwezo wa kimkakati wa kulisha kulingana na jinsi ambavyo kuku wako wanatakiwa kula. Sasa hayo yanapatikana kwa kuweza kuchambua na kujibu nguzo tano za lishe. Sasa hapa naomba nikueleze kitu kimoja ambacho kina summarize somo langu lote. Kama unafuga na unataka kufanya vizuri kwenye mradi wa kuku, lishe manake nini? Lishe ina nguzo tano. Sikiliza vizuri, ndio haya majibu natakiwa yatafute. Lishe ni chakula maalum anachopewa ndege maalum kwa sababu maalum kwa vipimo maalum na kwa wakati maalum. Usipojibu haya maswali matano, huwezi kufanikiwa kwenye ishu ya lishe na chakula kwenye kuku. Asa lazima ujifunze hatua kwa hatua. Chakula maalum maana yake nini? Wanapewa kwa sababu maalum maana yake nini? Kwa vipimo maalum, kwa sababu kuku anakula kwa wiki.
Kulingana na umri wao. Wanatakiwa kulishwa kulingana na umri wao. Sasa lazima ujue sana walishaje kulingana na umri wao. Okay, na walisha wakati gani? Kwa mfano ukiangalia kuku wa layers kabla ya saa 2 wanabidi walishwe. Na wanalishwa mara moja kwa siku. Sasa kama wanalishwa mara moja kwa siku, baada ya hapo nifanyaje? Hayo yote lazima ujifunze. Sawa? Mimi nikupongeze kwa wewe kuwa sehemu ya programu yetu. Jambo la msingi kwa wewe ambao uko serious unatamani tukushike mkono hatua kwa hatua, tunakukaribisha katika programu yetu ya Kukuchumi. Tunaita Kukuchumi. Ni programu ambayo itakusaidia kuelewa kwa kina zaidi kuhusiana na mradi wa kuku, lakini pia kuhusiana na lishe na chakula kwa ujumla. Sasa kama ulikuwa umewahi kupata utaratibu wa programu zetu, sasa hapa nisikize vizuri. Kama ulikuwa umeshajua, ulipata utaratibu wa programu zetu, tunakupa nafasi ya kulipia program kwa ofa ambayo tulikuwa tumetoa, tumeongeza masaa mengine tena. Sasa rudi kwenye ofa ambayo tulikupatia, pitia, alafu angalia ofa yako ni ya muda gani. Tunakupa nafasi ya kulipia ndani ya ofa. Sasa hii ndio kitu ambacho unaweza kufanya. Tulitoa utaratibu wa kupata haya masomo kama unataka kuyatunza katika mfumo ambao ni rahisi. Tulitoa ofa. Kuna wale ambao waliwahi ile ofa ya shilingi 42,000 badala ya shilingi 60,000, na kuna wale ambao tuliwapatia ofa ya kulipa shilingi 50,000 badala ya shilingi 60,000. Vyovyote vile, ofa ipi ambayo ulilipia au ofa ipi ambayo ulikabiliana nayo, hii gharama ambayo ulikuwa umeilipia, kama ulikuwa umeshalipia sasa, inakupa ticket ya kuanza kwenye program ya Kukuchumi. Inakupa ticket ya wewe kuingia kwenye program ya Kukuchumi, kwa maana ya kwamba kupitia hii gharama ambayo ulikuwa umelipia unakuwa umeshikilia ile ofa yako. Sasa angalia masaa yaliyobakia uone kama kuna kitu gani ambacho unaweza kufanya. Kama unataka ushauri zaidi kuhusu maelekezo ya kitu gani nimeelezea hapo, nitumia ujumbe kwenye nambari hii ya 0761 825 808. Kama sasa unatamani kuingia kwenye program ya Kukuchumi na ukiangalia uone kama unaweza ukawahi ofa ambayo tumeitoa, maana lazima sasa upitie kwenye WhatsApp. Lipia hiyo shilingi 50,000 kwa maana ya kuwa utapata haya masomo katika mfumo wa ebook, then utakuwa umeingia kwenye ticket ya kuwahi hii offer ya program ya Kukuchumi kulingana na maelekezo ambayo tumetoa. Kwa ufupi kabisa ni hivi, kama uelewi chochote ambacho nimeelezea hapa na unatamani kuelewa zaidi, tutumie ujumbe wenye neno offer kwenye nambari ya 0761 825 808, namba ambayo ipo katika screen yako. Kisha baada ya hapo tutaweza kuona kama kuna mahali pa kuelewesha, tutakuelewesha. Jambo la msingi ni kutakie heri, hongera sana kwa mapambano. Somo letu litakalofuata tena itakuwa saa 9 kamili. Jitahidi kushiriki, lakini pia zaidi sana mwalike mtu mwingine. Instagram ni Profitable Farm, lakini YouTube ni Profitable Farm TZ. Mwalike mtu mwingine, mshike mkono, mtie moyo, mwambie ufugaji unawezekana. Jambo la msingi ahakikishe anatufuatilia masomo yetu ili aweze kupata matokeo. Nikutakie heri, tukutane katika kipindi kijacho.